Kwanza dunia sasa hivi ni kijiji, urafiki hauhitaji kusema mbali. Huyu ni kama Mtanzania, maana ameshaishi hapa muda mwingi, unasikia anaongea Kiswahili. Kwa hiyo ana marafiki wengi wa Tanzania ambao wanafanya naye kazi. Lakini la pili, tumepata taarifa kuhusiana na msiba ulivyotokea, jinsi kaka alivyopata madhara, na ameeleza mambo mengi mitandaoni. Nadhani serikali inafanya kazi na sidhani kama unaweza ukaua mtu ukabaki salama, ni swala la muda tu, watapatikana na hatua zitachukuliwa, na ni kitendo ambacho sio kizuri kwa nchi yetu Tanzania, hasa kwa wageni. Serikali inafanya jitihada kubwa sana kushawishi watu wawekezaji waje. Sasa matendo kama haya yanakatisha tamaa, lazima yakomeshwe. Tunaamini jeshi la polisi litafanya kazi yake na sheria itachukua mkondo wake. Milioni 10 kuua mtu ni jambo la kusikitisha sana, na hawa watu ni lazima wakamatwe. Na sasa jeshi letu la polisi linahitaji pia kufanya uchunguzi na kuweka udhibiti mkali kwa hawa watu wa Masai. Maana si Masai, mimi na marafiki wengi Masai, tabia za Kimasai si za kuua watu, na ni rafiki wa watu wengi. Sasa na wana mila zao za kukaa na majampia, mavisu, manini. Kwa hiyo ni lazima serikali na jeshi la polisi lifanye uchunguzi kuwadhibiti wale wenye tabia mbaya, kuwashughulikia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.